Sakaratul mauti ni kilevi cha haki, kilojaa dhiki karaha usipofiki, dini lo ya dhati Islama ndo haki, taondolewa dhiki ifikapo tamati.
Hutokea pale mwana Adamu atakaiaga dunia, machungu tele yaso hatamu na dhiki humuelemea. Huzungukwa na yake kaumu, huku wakimuangalia, wakiwa nayo kubwa hamu, uweze kuwasimulia yanokujiria mtu wao, uweze kuwahadithia, kwani nao kubwa hamu yao waweze kukusaidia. Hata kama dhiki ulonayo kubwa isiyo mithilia, watatoa mali mili yao waweze kukusaidia.
Sakaratul mauti ni kilevi cha haki, kilojaa dhiki karaha usipofiki, dini lo ya dhati Islama ndo haki, taondolewa dhiki ifikapo tamati.
Umesheheni mingi mipango uloweza jipangia, umesahau yako malengo hapa katika dunia.
Imeshafungwa milango riziki kujipatia, amefunguliwa mlango akhira kuelekea.
Baada kuingia mlango
sote tutaupitia,
moyo hutupiga mshindo,
simanzi imetuja,
ndugu ameenda
Sakaratul mauti ni kilevi cha haki, kilojaa dhiki karaha usipofiki, dini lo ya dhati Islama ndo haki, taondolewa dhiki ifikapo tamati.
Hutokea pale mwana Adamu atakaiaga dunia, machungu tele yaso hatamu na dhiki humuelemea. Huzungukwa na yake kaumu, huku wakimuangalia, wakiwa nayo kubwa hamu, uweze kuwasimulia yanokujiria mtu wao, uweze kuwahadithia, kwani nao kubwa hamu yao waweze kukusaidia. Hata kama dhiki ulonayo kubwa isiyo mithilia, watatoa mali mili yao waweze kukusaidia.
Sakaratul mauti ni kilevi cha haki, kilojaa dhiki karaha usipofiki, dini lo ya dhati Islama ndo haki, taondolewa dhiki ifikapo tamati.
Umesheheni mingi mipango uloweza Jipangia, umesahau yako malengo hapa katika dunia.
Imeshafungwa milango, riziki kujipatia, amefunguliwa mlango, akhira kuelekea.
Baada kuingia mlango,
sote tutaupitia,
moyo hutupiga mshindo,
simanzi imetuja.